Okay, let me take you guys to the next story, of which let's talk about drugs. Nikki Kush Kush, Mary Jane, lakini si Tracy. Lakini niliwaambia leo ni ile siku, by the way. So, Majix Enga. Once again, it's been a minute since we discussed about him.
My friend.
Unajua the last time I think ilikuwanga story sijui ni copyright, something alifanya video fulani ikachujwa YouTube, something. But this time, he's talking literally about me. But not me. Like literally my name. That is Kush. Kevagi. I don't know how you call it, lakini ningewaambia on 111 444 111, mtuambie Kush kwa kabila yenu inaitwa nini. But this is what he was saying.
Wango.
Fagi.
Talking about me. I feel it weird nikisema Kivagi, but anyway, alikuwa anaongelea bangi. So he was saying, first he's been in rehab for a couple of days. Ikwanga weeks, alisema days. And this was because most of the time when he's recording Gengetone artists, when they get to studio, they always have something with them. And most of the time they find, he finds that it's weed, and it's become very normal. When artists are like in the studio, watu wanawasha kindukulu, wanachoma, wana brainstorm, ideas zina come through, na wana record na maisha inaendelea. And for those who don't use weed, they tend to fall on alcohol. So it's either when you're going to the studio, it's like unaonanga ile ukiendanga kuvisit msee, as in kawa ni ule mgeni mzuri, mgeni mwenye anakwanga na adabu, mgeni mwenye kujua wewe ni mgeni, unabeba kitu, you take it to that person. So in this case, he was saying when artists come to studio, they either bring along weed or they bring along
Alcohol.
alcohol. And this was basically in relation to Gengetone artists. So he says it's like drugs and Gengetone ni kitu kimoja. But drugs kwa hii situation ilikuwanga ni story ya bangi peke yake.
Wow.
So akatuambia alikuwanga rehab, and this is what he said, because he was telling guys wanafai kuenda kupimwa wajue wako na drugs kiasi gani kwa mwili yao. Hapa ndio sikuelewa. Me thought when people are going to rehab, they go to rehab for like a couple of weeks or a month or I don't know.
Yeah, to like detox and stuff.
But alisema nilienda rehab for a couple of days. Wasee wengi wanafaa kuenda rehab juu ni poa kuenda kuangaliwa umetumia drugs kiasi gani. Juu nimekuwa nikirecord Gengetone.
Aya.
So I don't understand kwa hii statement ni Gengetone ndio inafanya anavuta kivagi ama ni nini, sielewi. But anasema this is something else he said. Sio mchezo manze, nimekuwa nikirecord wasanii different, msanii anaingia leo ni wa gospel, kesho mwingine anakuja na bangi.
Guy.
Bangi sahi ni hub, kila mtu anatumia. Mwingine anakuja na pombe.
Ah.
So kwa hiyo harakati ya kurekod unajipata umetumia na huko unataka. So in other words anaongelelea peer pressure. Ushaona ile unaambiwa nini, macho yakiona yanataka.
Yeah.
Guy.
Haya, msee akasema kitu kingine, wasee wanawasha. Weed is a hub. Weed. Hawa wasee wanachoma vibaya sana.
Wase wa gani Gengetone?
Wase wa gani?
So even ndo akaendelea.
Yeah.
It is the norm for someone to just light up weed. It is described as a hub. People light up on the regular. So ukiangalia hii story venye inasemwa, like every statement, every sentence before full stop, kuna wasee wanawasha weed. Weed ni hub. So I don't know. I think guys were having this thing. They were trying to see whether Kenya can, inaitwaje, can allow weed to be
Is he supporting it? To be
Oh
smoked
legalized, yeah.
yeah.
and to be legalized. But apparently, I don't know whether it passed ama bado iko kwa koti.
It's the Rastafarians who took it to court.
So, yeah, something just happened.
Yeah.
But yeah, so to him, he's saying, it's very normal for someone kuwasha kindukulu. Na bado kuna ngoma inabanga hivyo.
Eh, kwa mbulu,
Kwa mbulu.
Washa.
luku, washa kindukulu. Don't ask me how I know those lines.
Okay.
Okay, it's Gengetone. I love
Yeah.
Yeah, ndo hivyo sasa.
Gengetone.
But those people that want weed to be legalized, how do they know the benefits? Okay, you've read about it. You've read about it.
Si labda wametembea, they've
Majuu.
No, that's a lie.
ninid outside of the country.
Me, I think you're using illegal substance. First off, unafaa ushikwe.
Ala.
Unajua aje benefits za hii kitu na uko hapa?
Si labda wametravel.
It's a hub.
No, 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 no.
Maybe they've traveled to other countries that use it for medicine.
I think it's because of the culture.
But yeah, in Jamaica, it's actually legal for the ritual use and medical use. It's actually a thing.
And what is the ritual use?
See, Rastafarians use it in their, I don't know, religion.
Okay.
I don't know.
Unapuliziwa ki bangi ukitembea huku nje uko lit.
I know.
Where?
Hey.
Bruh.
Literally.
Kwanza hiyo story ati ukipata unachoma au saidi. Watu wa kuchoma ati when you're trying to cut down the plants ati yeah, burn all of it. You're really not helping. Like you're not helping the
Guy.
I think it's just one of the vices which will be Will always be there, as much as the government will be like, "Oh, msichome," lakini wanasema watachoma.
situation.
Point ni
Man.
Yeah.
hamtaiona wakichoma, by the way. And at this point,
Juu hawataki kuchoma picha. I mean,
na of course pia utapata kuna wasee wako huku hivi wakubwa wakubwa sana, like in the government and all that, and they
You know, the thing is, yeah. Eh, wananini hizo vitu.
there's actually an MP who
Yeah.
kuna ule
was
Same thing,
I
blazing.
yeah.
know, sijui ni ngoja, ni wa wapi, sitaki kuconfuse ni wapi.
Seme hela kila ilimsaidia sijui akiwa shule or something.
Eh.
But here's the thing.
Na kwanza alifanya video akiwa kwa plantation
Yeah.
Eh, alikuwa kwa
ya nini,
But here's the thing.
plantation.
I've been to a country where it's legal now.
plantation ya weed.
Guys are not crazy. Guys are very normal. They're smoking it on the street like it's a cigarette. So clearly they are not diverse. If I didn't see one crazy person in that country. Not one.
Maybe
And it's
I think the
because they're not
legal.
problem,
overdoing it.
Yeah.
no, I think the problem, bangi pia iko na levels, una get?
Yeah.
Ni kama tei. Kuna wale watu watakunywa tei iko chini ya so, tei yenye iko chini ya 500 inacheza hapo, wenye wako kwa thao kushuka, na kuna wenye wako kwa thao kuenda.
Yeah. Yeah.
Guy.
So it's the same thing when it comes to weed, because at the end of the day kuna ile bangi ya, mshaipata ile bangi ya 20 bob?
Kuna grades. Eh?
Msiniulize najuaje, I was in campus, so definitely I saw these things.
Ah, mtu anatoa wapi bangi ya
So kuna bangi ya 20 bob, sijui zinaitwa, ngoja, kuna jina niliambiwa, sijui inaitwa
Guy.
si kindukulu?
shush, sijui what. Madam, tulikuwa si Shashamani.
Shashamani. No.
Shashamani iko na levels, but I feel like ile yenye watu chomanga, the one which is mixed, 'cause kuna yenye wana mixing mpaka na pupu.
Kuna levels. What?
Oh no!
Yes, it's there. Kuna yenye wana mixing na vitu zingine so that you get addicted.
No!
You buy it at 20 shillings.
No!
Me, I've seen people getting lost because of, mpaka unauliza, nyi huvuta bangi gani yenyewe?
Man.
Kuna watu wengine wanavuta na hawajailipukiwa, like
Yeah.
Hiyo wana mix na kitu.
yeah.
Lakini kuulize, ushaona msee unaambiwa huyu anavutanga na huyu anakunywanga sana. Mi nakwambia there's a difference. Like unaona huyu anakunywa anachoma zaidi, huyu mwingine ako tu sawa.
Man.
Like, well, mi sisemi, I'm not saying, I'm not, look, you guys, acha niwapeleke to the next story because we've seen drunkards behave in a certain way mpaka unashangaa, okay, hii pombe kwani lazimishwa? Anyway, let me take you to the next story. And